Ziwa Victoria, ndugu zangu, limetumika sana miaka na miaka. Ziwa Victoria halipumziki. Tuombe watu wa LVFO, sisi huku hatuwezi kuamka tu na kusema tufunge ziwa, hapana. Hebu lianze kwenye ngazi huku zinazohusika, ngazi za chini, mlijadili, mlipandishe, mlipandishe, tufike mahala tufanye maamuzi ya kufunga hili ziwa ili liweze kupumzika, kwa sababu tusipofanya hivyo ziwa hili linapoteza kila kitu. Sasa hivi vitu vyote vya asili ambavyo hatuwezi kuvifuga kwenye cages vinapotea. Kama nimetolea mfano hapa, samaki wale wadogo wadogo wote wamepotea. Wamepotea kwa sababu tunawavua mwaka siku 30 za mwezi, tunawavua miezi 12, tunawavua mwaka mzima, tunavua miaka 10, hatupumzishi ziwa.
Miradi hii pia inategemewa kuwa kichocheo kikubwa cha kupunguza umaskini na kuharakisha ukuaji wa uchumi katika eneo la kanda ya Ziwa na nchi ya Maziwa Makuu. Kabla ya kuhitimisha, ndugu mgeni rasmi, naomba niwashukuru sana viongozi kutoka wizara unayoiongoza, wizara yetu ya Uvuvi na Mifugo.
African challenge, and it's becoming a global challenge, where youth are seeking for employment, but these jobs are not being created as fast as possible by the governments. Aquaculture is an opportunity for this employment. And I want to pray that the East African governments will take up this, create a working environment so that the youth can be able to see opportunity in this, not just to be employed, but to create self-employment.
Work to support all the partners around us, including them, especially the member state, to work on policy issues, strategies, and also support the farmers on the ground, the fishermen, and the associations. So I'm very grateful to the government of the United Republic of Tanzania for this step, and the steps and the investment they have done so far. I think we should really congratulate Her Excellency Samia Suluhu Hassan for prioritizing the agriculture sector in general with all the subsectors, fisheries, crops, and livestock. I take this opportunity to say I'm very grateful, and I will continue the partnership. As FAO, we commit to partner and to support all our stakeholders, and I appreciate that many stakeholders are here today.
To tell you how we got here today. TrueFish started in 2020, 2019, 2020. I was lucky enough to join TrueFish in 2021, and we saw immediately that by networking in the industry, we could advance aquaculture. In 2021, at the end of that year, EARAC had its first online conference. It was heavily organized by Dr. Nelly Isiagi. At that stage, she was the director of the East African Division of the African chapter of the World Aquaculture Society, and she left us with a footprint that we could take forward. We then arranged the conference in Kenya, in Bondo, in 2023, and we are now here at a bigger event in Mwanza in 2024. I want to wind the clock back to 2021, where we got the opportunity to present a bid on behalf of East Africa to bring the entire World Conference into this area.
Let's start with the status of aquaculture production, population and GDP in the region, Eastern African region. But for that to make sense, I have brought in data at the global level, Africa level, and sub-Saharan Africa level. And as you can see, at the level of the continent, the production hovers around 2.4 million metric tons against 126 million metric tons at the global level. Now, if you take the production in the sub-Saharan region, that is area south of the Sahara, the production plummets to 809,000 metric tons. So if you do the quick arithmetic, production from North Africa is double That of the sub-Saharan Africa. And if you again unpack this 1.6 million metric tons by countries, if you break it down by countries in the North Africa, the Arab North, Egypt takes the bulk or contributes the bulk of that production. We'll see later what has Egypt done to make it do so well in aquaculture.
Mimi naitwa Peter Mwera, ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Tech Fish Farm ambayo inafanya ufugaji wa samaki katika wilaya ya Tarime, wilaya ya Rorya. Sisi kilimo hiki tumekianza za samaki mwaka 2022 na mafanikio ni makubwa, kwa sababu kilimo hiki kinasaidia kuongeza samaki katika ziwa letu hili, na pili, ulaji wa samaki unaongezeka, na tatu, kipato. Kwa hivyo hiki kilimo ni kizuri kuliko hii mambo ya zamani ya kufuga samaki kwenye mabwawa. Sasa hivi kufuga samaki kwenye vizimba kunaongeza faida kubwa sana ya upatikanaji wa hela.
Tueleze pengine ni changamoto gani mnazozipitia ninyi kama wafugaji wa samaki kwa njia ya vizimba?
Changamoto kubwa huwa ni chakula ambacho kwa kweli kupatikana ni kigumu. Tunaagiza kutoka Misri au Vietnam au China. Lakini na pili, ilikuwepo changamoto ya kupata vifaranga, lakini sasa hivi kwa vile tumeshasonga mbele, tumeanza kulima mabwawa, tunapata vifaranga, tunatengeneza wenyewe. Na vile vile mimi kama mimi nimeshaanza kujenga kiwanda na kinafanya kazi, ingawa sio kikubwa, chakula cha samaki.
Mimi naitwa Mtakabanyura Fredrick Msafiri, ni mfugaji wa samaki ambaye niko chini ya Mek Sadiki kama outgrower farmer. Kitu ambacho nimepata katika workshop hii ni kwamba tunapata experience, tunapata kuona wenzetu changamoto wanazokumbana nazo na jinsi ambavyo wanaweza wakazitatua. Kwa hiyo tunapokaa pamoja tukajadili, tunaweza tukasonga mbele. Maana matatizo wakati mwingine ya Tanzania yanaweza yasiwe yale ya Kenya au yasiwe ya Uganda, lakini tunapokuwa pamoja tukiunganisha, tunapata suluhisho la matatizo ambayo yanatukabili kama ziwa katika ufugaji wa samaki katika Ziwa Victoria. Ziwa Victoria ni moja. Kwa hiyo tusipokaa pamoja kama ushirika, hatuwezi kufaidika na matunda yanayotokana na ziwa hili.